Bahati hii tulioipata niseme bahati ya mtende. Kwa hiyo katika vikosi vitano vya SMZ sisi tumekuwa watu wa kwanza kupata bahati hii. Tusiibeze, tusipoteze, tusiharibu. Tuitumie kama dhahabu. Tutakachokipata hapa kitatusaidia sisi wenyewe binafsi, lakini kitatusaidia katika kazi zetu za kila siku. Akili unde siku hizi imefikia mbali. Tushaona wengi watu wanatengenezewa mpaka speech, mtu anatengenezewa video, mtu anatengenezewa mambo mengi mabaya, mabaya kabisa ambayo yanampelekea hata kumtoa kwenye mfumo ule alionao wa kimaisha. Kwa hiyo na sisi tukifika hatua tukijua hili, tunaweza kuwasaidia watu ambao pengine wanaharibiwa maisha yao kwa kutengenezewa vitu feki. Kwa hiyo imani yangu kwamba taaluma hii itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuwapa ushirikiano mkubwa walimu, kwa facilitator pamoja na dokta hapa, ili kile ambacho wamekikusudia iwe rahisi kwao kutuletea sisi. Tusiwe vikwazo wa kuwakwaza wao wakaikawa ngumu wao kudeliver kile ambacho wamekusudia. Watoto ushirikiano hali ya juu sana. Tumeelewana? Tuwe wasikivu, lakini tusipoelewa tuulize. Tuepushe zile tabia zetu za aibu. Darasani mtu hana aibu, anauliza ili aelewe. Usikae kimya alafu unatoka hapa mimi sijaelewa pale, haitasaidia. Lengo mwalimu akitoka hapa awe amedeliver kile ambacho anakikusudia, lakini sisi ambao tunapewa tuweze kukicapture kile ambacho mwalimu amekileta.
Chuo cha mafunzo kiliweza ku reach out kwa UNESCO na tunafurahi sana kwamba uongozi wa chuo uko very forward looking, forward thinking, na umeona umuhimu wa teknolojia pia katika kuweza kuongeza skills za maafisa wa chuo hiki kwenye masuala ya artificial intelligence. Mafunzo haya pia yatazingatia kuhakikisha kwamba maafisa katika chuo hiki cha Correction Facility ya Zanzibar wanaweza kupata skills na kuweza kutumia artificial intelligence ethically.